Tumaini la milele. Basi niwaalike katika mada ya leo ambayo ni mada ya thamani sana kwa ajili ya kundi maalum. Kundi maalum. Lakini kabla hatujaanza mada yetu ya leo, nipende kuomba kwa ajili ya wale ambao hawapo katika ndoa. Ni mjane, ni mgane, kama hautajali usimame katika mkutano huu tuombe pamoja. Na wewe uliyeko nyumbani, uliyeko mahali fulani, jisikie kubarikiwa na ombi hili kwa ajili yako. Amina. Wale waliotalikiwa, waliotaliki na wale ambao wapo katika ndoa, ombi hili linawahusu. Naombeni msimame katika mkutano huu ikiwa mpo. Na kama hampo, basi tutaomba kwa wale ambao wako mitandaoni wakitusikiliza na kutazama. Basi tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Mungu muweza wa yote, Mungu uliye msaada wetu na kimbilio katika nyakati za taabu, jina lako la thamani lihimidiwe milele zote. Kundi maalum jioni ya leo tunalileta mikononi mwako. Kundi hili ni la wale ambao hawapo katika ndoa. Tunaanza mfululizo wa mada za ndoa, lakini hili ni kundi la pekee ambalo tunatamani, kwa sababu uliahidi wewe ni mume wa wajane na baba wa yatima, uwatembelee Yesu na kuwapa faraja. Leta matumaini yanapokuwa yamekauka au kutoweka. Wengine wana changamoto hata za kiuchumi, wengine hata wana kesi kule mahakamani kwa ajili ya kujali haki, ya kuhitaji haki zao. Bwana kapate kuwatembelea. Wengine wanao watoto kwa sababu wanawalea peke yao, changamoto zimekuwa lukuki. Kristo wa neema yote, tunakuomba usiwaache wala usiwapungukie, maana kwa kutenda hivyo utadhihirisha upendo wako wa dhati kwa makundi haya ambayo kwa wakati mwingine jamii inawaona kama ni watu wasiokuwa sawa na wengine. Baba, tunakushukuru kwa kuwa utatenda. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Tumaini la wale wasio kwenye ndoa. Hatua 7 za mafanikio kwa ajili ya tumaini la wale wasio katika ndoa. Makundi ya wasio katika ndoa ni kama ifuatavyo. Unayetazama na kufuatilia, kuna watarajiwa. Vijana tumeshaongea mambo yao jana na kuna tutarudi huko. Lakini walioachana na wenyewe hawapo katika ndoa. Lakini kuna wajane, kuna wagane, lakini kuna wale walioamua kutokuoa au kuolewa. Na kulingana na tafiti mbalimbali, zipo kweli 5 kuhusu huzuni baada ya kufiwa, grief. Lakini hizo kweli nitazisoma kama zilivyo hapo na kisha nitakueleza utegemee nini kama ukiupitia uzoefu kama huu wa kuachwa na mwenzi wako wa maisha katika umri ambao bado ulimuhitaji sana na alikuwa ni mtu wako wa thamani katika maisha. Jambo la kwanza, kuna kweli ya kwanza, huzuni ni mchakato. Usiwe na haraka kukatisha. Kama umefiwa, umempoteza mwenzi wako, kubali kwamba haitaisha ule huzuni utakuwa unaendelea kujirudia, haitaisha mara moja. Uache mchakato ukamilike kwa ratiba ya Mungu. Lakini jambo la pili, kweli ya pili, huzuni ni yako binafsi. Usimruhusu mtu akwambie jinsi ya kuhuzunika. Kwa hiyo kuna watu wanaingia kwenye jaribu la kusema usilie sana, usifanye hivi, kwa sababu uzoefu ule ni wako wewe na jinsi ya kuhuzunika unajua wewe, na ni vichocheo ambavyo hauwezi kuvicontrol. Basi usiruhusu mtu mwingine akuelekeze jinsi ya kuhuzunika. Huzunika kwa kuelekezwa na hisia zako zinakokupeleka, na usijione kwamba umekosea kwa kuhuzunika. Halo. Jambo la tatu, huzuni inaathiri kimwili, kihisia, kijamii na kiakili na kiroho. Ukiona maluelue, ukiona unakonda, unapauka, ni sehemu ya huzuni ambayo inaathiri kimwili, inaathiri kihisia, inaathiri kijamii. Umekosa marafiki, watu uliotegemea watakuwa karibu na wewe. Mwingine akikuona anaogopa, sema jamani, nilikuwa namtembelea huyu mama tukiwa na mume wangu, nikienda na mume wangu kwake ataona kama nimeenda kumlingishia. Ni kama marafiki wanakukwepa fulani hivi. Ni sehemu ya maisha, ni athari za kuingia katika uzoefu huo. Lakini jambo la nne, kufiwa huleta athari za maisha. Usichukulie swala hili kuwa kawaida, kuna athari za maisha yote, na wengine wanabarikiwa hata wanapata mwenzi wa maisha wa pili baada ya kufiwa, lakini bado kuna jaribu la kujaribu kulinganisha. Kuna watoto, kuna kusema kwamba angekuwa fulani. Unataka kujaribiwa kusema, lakini baadaye unanyamaza. Angekuwa fulani hapa angeshatekeleza mara moja. Unaingia katika jaribu la kulinganisha. Lakini kweli ya tano, huzuni ina uwezo wa kukubadilisha kwa wema au kwa ubaya ikiwa hujapata maelekezo sahihi au hujapata semina maalum kwa ajili ya kukulinda. Lakini uzoefu baada ya kufiwa ambao tunategemea upitie ukiwa kama hali ya kawaida. Mtafiti mmoja anaitwa Seino Mwaka 2006 amefanya utafiti kuhusiana na watu waliopotelewa na watu wao wa karibu. Saino anasema tunategemea uwe na uzoefu ufuatao. Ikiwa hautatokea basi hiyo nayo ni aina nyingine ya wewe, au kuna changamoto fulani. Yaani umefiwa alafu unacheka. Kwe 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 kwe. Sisi tutakushangaa, si ndio eh? Utarudi kwenye darasa la Dr. Pasco. Lakini tunategemea mtu aliyefiwa na mtu wake wa karibu apitie uzoefu huu. Hawezi kuwa na masikitiko, sema mhm. Aweze kuwa kujisikia upweke. Alafu aweze, wakati mwingine mtu akifiwa anakuwa na hasira. Yaani mtoto akimsumbua kidogo tu anamtwanga makofi. Anambia wewe unanisumbua hivi, hujui mimi hata baba yako mwenyewe hayupo au mama yako mwenyewe kaondoka, mimi nitakufanyaje sasa? Kwa hiyo wengine wanapitia uzoefu wa hasira. Mwingine ni kupoteza kumbukumbu au kuchanganyikiwa. Unaona tu maruerue kwamba kuna jambo fulani haliendi vizuri, unasahau vitu kwa sababu huzuni imeenda kugusa hisia kimwili, kiakili na katika nyanja zingine za kijamii. Lakini wakati mwingine unakuwa na hatia, unasema jamani, labda kuna kitu sikufanya vizuri ndio maana amelala mapema, au kuna kitu nilikuwa simtendei vizuri ndio maana presha yake imeendelea kuwa juu. Unapitia uzoefu wa hatia mara kwa mara. Lakini kupoteza, unapoteza ndoto zako za maisha, maana alikuwa amekuahidi mambo mengi, mmejipanga pamoja, lakini mipango, marafiki, lakini wakati mwingine sema mhm. Wakati mwingine wengine wanapitia uzoefu wa kuhema na pumua, afadhali amelala. Ndio utafiti wanasema kuna wanandoa baadhi ambao baada ya kupoteza mwenzi wake wa maisha walishukuru, bora ametangulia, nilikuwa nimeteseka sana. Ni kweli hizo ambazo zimesemwa. Lakini kuna hatua 7 za mafanikio ambazo nitahitaji nikuachie mchana jioni ya leo uweze kuzitambua. Hatua za mafanikio baada ya kumpoteza yule umpendaye. Hatua zipo 7. Hatua ya kwanza, jenga matumaini na mtazamo chanya wa maisha. Kwamba tazama maisha katika upande chanya. Ukiendelea kutamani watu wakuonee huruma, kila mahali unatembea unasema jamani, unajua mimi ni mjane, unajua mimi ni mjane, wamenifanyia hivi kwa sababu mimi ni mjane. Rafiki, utapitia uzoefu mchungu. Tazama maisha katika upande chanya na yatakusaidia kuweza kuachana na hiyo hali ya kuhisi kwamba unaonewa au unasemwa semwa ovyo. Maana Mithali 17:22 Biblia inasema moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka ukausha nini? Kwa hiyo ni swala tu la kuamua. Ukiamua endelee kuonekana huzuni huzuni ili watu wakuonee huruma, watu hawana nafasi hiyo. Watu wako bize na mambo yao. Kwa hiyo jitibu wewe mwenyewe kwa kuwa na mtazamo chanya na Mungu atakubariki. Acha lawama, acha kudhani kwamba uzoefu unaopitia ni kwa sababu fulani. Mungu ameruhusu jaribu haliji isipokuwa lililo kawaida, naye Mungu hutoa mlango wa kutokea. Haleluya. Lakini fanya uchaguzi sahihi. Maisha bila ndoa yamejaa changamoto nyingi, hivyo kuishi kwa matumaini na mtazamo chanya au hasi ni swala la uamuzi binafsi. Tazama katika. Lakini hatua ya pili, sema Tambua na kuthamini hadhi ya kuwa peke yako. Jithamini. Una mwenzi hauna mwenzi, bado thamani yako iko pale pale mbele za Mungu. Nani alikwambia ukiwa na ndoa ndio unakuwa wa thamani? Thamani yako inabaki pale pale mbele za Mungu ambaye anakupenda na anakutambua. Hivyo jipe thamani yako, usijishushe. Hata kama ni mazingira ambayo unahitaji kujitolea, unahitaji kufanya jambo, usiseme wanachangia michango ya ujenzi wa kanisa, jamani, mimi mjane nitatoa nini? Hapana. We unaweza ukawa na uwezo mkubwa kuliko hata yule aliyeko kwenye ndoa. Alo, jithamini, ile hadhi yako uweze kuibeba katika viwango ambavyo vitakusaidia hata watu kukuona hakuna. Sikia, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 7. Korinto wa kwanza 7 mstari wa 7. Ila nilipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Paulo anasema, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Mungu karuhusu kwa makusudi yake. Lakini kuoa au kutokuoa au kuondolei wewe thamani, nilishasema mapema, ambaye hajaoa au kuolewa aheshimiwe sawa na aliyeolewa au hajaolewa. Wala ambao mko kwenye ndoa, niwakumbushe jambo moja. Hawa wajane hawakutuma maombi ili wawe wajane. Kuna barua waliandika. Yawezekana na wewe ni mjane mtarajiwa muda si mrefu. Kwa hiyo unapomtazama yule mjane na kumuhisi kwamba ni mzinzi au ukamuhisi kwamba hafanyi vizuri, akipendeza anajionyesha, Akipauka kafulia, afanyeje sasa? Akiomba msaada anajipendekeza. Sasa afanyeje? Niwaombe kwa neema ya Yesu watazame hao watu kama marafiki, na habari ya kuwa unakumbusha kumbusha mambo ya machungu kwa wao, achana nayo, mtie moyo, msaulishe, mwambie bado maisha lazima yaendelee. Haleluya. Namshukuru Mama Samia baada ya Rais wetu Magufuli kulala usingizi wa mauti, alikuja na slogan inasema kazi iendelee. Na mimi ninakwambia maisha yaendelee pamoja na haya yote. Kwa hiyo chanzo cha furaha sio ndoa tu, bali ni uhusiano mzuri na nani? Na Mungu wako. Wapendwa, hatua ya tatu, hesabu baraka za Bwana. Hesabu baraka za nani? Hesabu moja moja. Kuna mambo Mungu amekutendea mengi maishani. Hata ukieta vidole vyako hivi ukaanza kuhesabu, nina afya njema moja, watoto wangu wanasoma mbili, nina nyumba pa kulala tatu, oh jamani, watoto wangu nimelipa ada sasa hivi sidaiwi nne, oh nimeenda kanisani angalau nimeenda na sadaka nimempelekea Mungu tano, na mengine mengi. Ukihesabu baraka za Bwana, mwisho wa siku utasema oh Yesu nakushukuru. Haleluya. Hesabu baraka za Bwana. Usiwe mtu ambaye unaangalia vitu hasi tu, tumeambiwa hapa na daktari. Angalia, jielekeze katika mambo chanya, yatakusaidia kuangalia Mungu ambavyo anakutendea. Miiba na maua vinapatikana penye ndoa na pasipo ndoa. Wapo walio kwenye ndoa wanahema. Hata ukijitazama tu wewe ambaye ni mjane, ukarusha jicho kwa mtu fulani alio kwenye ndoa, si kuna wakati unasema kama walioolewa nao wamepauka hivi, si bora mimi. Yaliyo ipo. Kwa hiyo hesabu baraka za Bwana, miiba ipo kote kote. Haleluya. Haya, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18, Biblia inasemaje? Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Asante sana. Hatua ya nne. Hatua ya nne, inua star yako, self esteem yako inue. Unainuaje? Nitawafundisha mada hapa kwa wote walio na ndoa na wasio kwenye ndoa. Jambo la kwanza, vaa vizuri. Ukivaa vizuri unapunguza kudharaulika. Unataka kwenda ofisi fulani za serikali kudai hati yako ya kiwanja. Ukienda katika mkao watakwambia mkao fulani hivi, yani ndio umekaa kaa, yani huzuni huzuni. Mama unamtaka nani? Nilikuwa namtafuta yule ambaye anahusikaga na maviwanja. Yaani unakuwa kama umepotea njia. Wanakwambia kaa hapo usubiri. Utasubiri we, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Maana wewe mkao wako umekaa wanakuhisi tu kama yani hata hujui unachokifanya. Lakini ukienda umepiga vitu, wakikuangalia tu kama huyu atakuwa mbunge au nani? Samahani, karibu karibu karibu, tukuhudumieje? Karibu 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 karibu. Si ndio? Vaa vizuri, kula vizuri, afya iwe vizuri, ngozi yako ing'are. Haleluya. Jenga mtazamo chanya wa mambo, jinenee na kuwanenea wengine mema, tenda matendo mema kwa wengine. Matendo mema ni sawasawa na mtu anayedunda mpira wenye upepo mwingi ukutani pu. Kwa kadri unavyodunda, nguvu unaotumia kudunda inakurudia nguvu ile ile. Yaani wewe umbea ni wewe, alafu kusingizia watoto wa wenzako mambo ya ovyo ovyo ni wewe. Wewe huyo huyo hueleweki. Kuna watu wanakudai madeni, wakija kukudai wanasema jamani mimi ni mjane. We ulikopaje? Tenda mema, wanenee wengine mema, na uwe mwema kwa wengine, watakurudishia mema na wewe utawatazama kwa wema. Maisha yatazunguka. Haleluya. Tenda mema, tenda mema rafiki. Lakini matokeo ya kujinenea hasi, siku zote unaona umeonewa tu. Huyu mtu siku zote anatembea na boksi mgongoni, yuko za hapa, siwezi kufanya hiyo. Mimi sina thamani. Ninatakiwa niwe nikamilike ndio. Namna mtu anayenipenda jamani, kijiji kizima wananichukia, kanisa hili wananichukia, hata walinifuta ushirika. Angalia ushirika wangu huko hatiani, wananihisi mimi ni mzinzi. Mimi sio mzuri sana. Lazima mimi lazima nisifanye kosa lolote, maana niko kwenye kioo, watu wananitazama, wameshaangalia jina langu, baraza la kanisa wananijadili. We, hapana, jinenee mema. Mimi ni shujaa wa Yesu. Haleluya. Mimi ni kipenzi cha Yesu. Yesu ananipenda. Wafu, wakati mwingine unajikumbatia. Hebu jikumbatie kidogo. Ongera, mimi mwenzangu nimelima, nimepata magunia 7 ya mchele.
Hongera mimi mwenzako, unajibebisha kidogo, si ndio? Hakuna wa kukubebisha. Oh, haya. Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Mungu atatoa watu watakao kuona. Jinenee mema na kutenda mema. Ndoa haiongezi thamani yako, wala kuwa peke yako hakuwezi kupunguza thamani. Tafuta mifano ya watu waliofanikiwa maishani na kusoma. Huyu ni Florence Nightingale ambaye alifanya kazi kubwa kuwahudumia wanajeshi waliopigwa wakati wa vita ya kwanza ya dunia na akawafunga majeraha yao mpaka hivi leo anafahamika dunia nzima. Nightingale Florence. Picha yake ni hiyo hapo. Lakini hakuolewa na alifanya mambo makubwa. Isaac Newton, wale waliosoma physics, amegundua sheria tatu za mwendo, na hivyo Isaac Newton amekuwa mashuhuri duniani. Hakuwa na mke. Kuwa na mke, wewe uliye na mke sema Umegundua nini ili tukisome? Isaac Newton. Haya, kuna mtu mwingine. Mtu mwingine anaitwa Ludwig Beethoven. Huyu ni mwanamuziki na mtunzi wa nyimbo mashuhuri kutoka Ujerumani. Ametunga, yani huu muziki tunaosoma na kupiga vinanda kwa kufuata taratibu za nyimbo, mtaalamu wake ndio huyu Beethoven. Wengine wanaosoma muziki wanamfahamu, naye hakuwahi kuwa na mke. Kuna hawa wataalamu, kuna Mtume Paulo, mwanatheolojia wa Kristo, ameandika nyaraka 13 lakini hakuwa na mke na ameweza kuziandika. Umeandika nini ili tusome pamoja na kuwa na mke wako? Haya, kuna huyu Dorcas, mtaalamu wa ustawi wa jamii. Mpaka alipokufa watu waliandamana wasema tunamtaka Dorcas wetu, wakamfuata Petro mpaka Dorcas akafufuliwa. Mnakumbuka? Biblia iko wazi. Wewe na ndoa yako ukifa leo, nani ataandamana? Tuangalie na kuwatazama watu hawa katika mtazamo chanya. Haleluya. Lakini Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu, miaka yake 33 na miezi kadhaa ameishi hapa duniani. Hivi angeoa ukoo fulani hapa, akasema huu ukoo ndiko Yesu alikooa, pangetosha. Lakini hakuwa na mke, amefanya mambo makubwa duniani. Haleluya. Hatua ya tano, jitegemee kiuchumi, acha kuombaomba. Tafuta biashara ya kufanya, tafuta kazi ya kufanya, itakujengea ujasiri na kujiamini. Utakuwa mtu ambaye ni tegemeo. Watu wanapoendelea kukutegemea, wanakupigia pigia visimu, wanakuombaomba ushauri wa kibiashara, unakuinulia esteem yako na hivyo maisha yako yanakuwa mema. Ukiwaombaomba sana wanakudharau. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 11 na 12 anasema tena mnahitaji kutulia. Tulia ewe usiye katika ndoa, na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Wapendwa, tafuta ujuzi fulani ambao unaweza kufanya, utakusaidia. Lakini namalizia hatua ya mwisho, hatua ya sita, kabiliana na hisia za kimwili kwa umakini na hekima ya hali ya juu. Wewe huyo huyo ni mjane, lakini saa 4 za usiku unaonekana umejitanda shungi la kutosha, unachomoka kutoka nyumba ya mtu asiye na mwenzi. Wewe utasababishia kusema uongo. Kabiliana na hisia zako za kimwili. Kwa basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na hatua ya saba, hatua ya ngapi? Mfanye Yesu kuwa rafiki yako wakati wote. Maana Isaya 54:5 neno linasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Haleluya. Na usikie sauti ya Yesu inakuita upate tumaini la milele. Bwana wabariki jioni hii hadi tutakapoonana kesho.
Sabato njema,
Njema sana.
Sabato njema.
Njema sana na hasa ya leo.
Bwana ni mwema na wakati wote.
wakati wote Bwana ni mwema.
Kihesa 2024, tumaini la milele.
Kihesa 2024.
Inguluvi inyalusungu mbepali.
Ala, kuna watu wanajua eh?
Ya, watu hapa ni Iringa.
Hebu turudie tena.
Na hicho ni Kihehe. Inguluvi inyalusungu mbepali.
Amina.
Tunamshukuru sana Mungu tena katika jioni ya leo, na hatimaye tunaingia katika siku nyingine ya mahubiri. Tunawashukuru sana Dr. Shimbe pamoja na Dr. Pasco. Hakika wametubariki sana kwa masomo mazuri na tumejifunza mambo mengi. Leo tena ni siku nyingine tukimshukuru Mungu. Asanteni kwa wale ambao mnaendelea kutufuatilia kutoka katika kona mbalimbali hapa duniani. Wengine wameendelea kututumia jumbe nyingi, lakini angalau leo tutazisoma chache. Nazik.
Na moja kwa moja niweze kupitia jumbe fupi ambazo tayari zimekwisha kutufikia. Tunao ujumbe wake Thomas Joshua kutoka Dar es Salaam. Anasema anabarikiwa sana na ibada ya Waadventista wa Sabato, nuru ya kweli imeangaza ndani yake. Barikiwe sana. Lakini ujumbe wake Benjamin Kales kutoka Kahama anasema anatufuatilia vizuri akiwa nyumbani.